Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Bwana anaenda kuitembelea nchi ya Tanzania kwa namna ambayo mimi mwenyewe naogopa hata kuisimulia. Swali kubwa la watu wengi ndani ya mioyo yao wanauliza ni kwamba Mungu ataizaje Tanzania mpya? Ni nini ambacho Mungu atakifanya ili iweze kuzaliwa Tanzania mpya? Hilo swali kama ulikuwa unajiuliza, hata mimi pia nilikuwa nahitaji kujiuliza ni namna gani ambavyo Mungu ataizaa Tanzania mpya, ni namna gani ambavyo Mungu ataenda kutembelea katika nchi ya Tanzania. Hili jambo litatokeaje tokeaje? Nilipokuwa najiuliza hivi, Mungu Roho Mtakatifu akanionyesha kitu cha ajabu sana katika ulimwengu wa roho, akanionyesha jambo ambalo litatokea siku 3 kabla ya uchaguzi. Na leo nitaenda kukwambia kitu ambacho kitatokea siku 3 kabla ya uchaguzi. Yaani kabla hatujaenda katika uchaguzi, liko jambo ambalo litaenda kutokea katika nchi ya Tanzania, na kila mmoja atajua ya kwamba Mungu yupo, na kila mmoja atajua ya kwamba Bwana yupo. Nilipojaribu kuwa najiuliza kwamba Mungu ataitembeleaje Tanzania, ataizaa vipi Tanzania, Mungu akaniletea kitabu cha Ayubu ile sura ya 20 mstari ule wa 4, anasema, je, hujui neno hili tangia zamani za kale? Je, hujui neno hili tangia zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Angalia hapa Mungu kitu ambacho anaendelea kusema. Anasema, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikirika mpaka mawinguni, kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto asiyeonekana. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomuona halitamuona tena. Oh, jicho litakalomuona huyo muovu, huyo ambaye njia zake zimepotoka, anasema ya kwamba watu waliomsifu hawatamuona tena. Na ndipo hapa tunapata Mungu anawaambia wana wa Israeli, huyu Farao unayemuona leo, hawa wa Misri unaowaona leo, hakika yake hautawaona tena. Mungu akaja akaniambia ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana anaenda kukomesha mateso yote, na hakika yake hayatarudi mara ya pili katika nchi ya Tanzania, kwa sababu Tanzania mpya inaenda kuzaliwa, Tanzania mpya inaenda kutembelewa, Tanzania mpya ambayo Bwana anaenda kuitembelea na kukomesha kila aina ya ufisadi. Anaenda kuwaangamiza viongozi wote ambao walisimama kwa dhuluma katika nchi hii. Kwa hiyo nataka tu niwaambie ndugu zangu ya kwamba msimwazie Bwana upumbavu. Msimwazie Bwana upumbavu. Maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo usimwazie Mungu upumbavu. Sisi tuendelee kuomba, sisi tuendelee kumsihi Mungu. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka za wakuu wa anga wa giza. Wale ambao unawaona wamesimama kinyume, unaweza ukawaona wao, lakini huenda likawa ni kusudi la Mungu wayafanye hayo ili tuamini ya kwamba Mungu yupo. Lakini pia tunaweza tukawaona watu wanaenda katika njia za upotovu, tukazani kwamba ni wao, lakini kuwa shetani ameshika fahamu zao, shetani amekamata na nafsi zao. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunalaumiana, lakini hatuoni hatima, hatuoni kusudi. Lakini kusudi tutaliona pale ambapo tutaamua kupiga magoti na kumlilia huyu Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Maandiko yanasema Bwana ni ngome kwa hao wanaomkimbilia. Bwana ni ngome kwa hao wanaomkimbilia. Je, Tanzania ngome yetu ni nani? Tanzania ngome yetu hakika ni Mungu. Na ndio maana amewaahidi watumishi mbalimbali ya kwamba ataenda kuitembelea nchi ya Tanzania. Ataenda kuitembelea nchi ya Tanzania na ataenda kuizaa Tanzania mpya. Sasa kuna mambo ambayo yataenda kutokea siku 3 kabla ya uchaguzi. Na hayo mambo nilikuwa naona korongo moja kubwa sana. Nikawa naona vyama hivi ni kama magari yanatumbukia katika hilo korongo, yanatumbukia, yanatumbukia, yanatumbukia. Ghafla kuna mti ambao nilikuwa nauona mdogo katika hilo korongo, ulikuwa ni mti wa kijani, mti mdogo sana ambao ulikuwa hauna mamlaka wala nini. Nikawa nauona huo mti wa kijani unachipuka kutoka katika lile korongo, na kuna gari moja ambalo lilikuwa limeandikwa CCM likawa ni kama huo mti, juu yake kukawa kuna hilo gari ambalo linachipuza katika huo mti. Nikawa namuuliza yule aliyekuwa ananionyesha maono haya, ni nini maana ya maono haya? Mungu akaniambia ya kwamba ndani ya Tanzania Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutawala, kitaendelea kuongoza, lakini ni